Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao walitangaza kutoa album mwaka huu 2021, na alisema katikati hapa mwezi wa sita huu hautaisha bila yeye kuachia album. Na leo tunapozungumza ni tupo katikati ya mwezi, lakini bado pengine album haijatoka. Sasa ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kwamba ana mpango wa kuachia kazi chache kabla ya kutoa album. Kwenye sehemu ya kwanza ameandika "Konde Boy take them back to the club", kwa maana ya kwamba anataka kuwarudisha kwenye club. Alafu hapa pembeni ameweka umri ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. So anachokimaanisha pengine anataka kuachia benga ambayo itapata nafasi ya kuwaburudisha watu kwenye maklabu. Unafahamu tena kuna ngoma za kusikiliza, lakini kuna ngoma zingine ambazo unaona kabisa hii inafaa kuchezwa sana club. So anasema kwamba anataka kuwarudisha club. Kwenye sehemu ya pili ameandika "Two smash hits way to the album Damn Dead", kaweka na emoji ya tembo pamoja na emoji ya kucheka. So anasema kwamba atatoa ngoma mbili kali kabla ya kutoa albamu yake, yani kuelekea kwenye albamu yake, na anasema watakufa, yani unajua anavyosema damn dead, kwa maana ya kwamba lazima wafe kwa hizo ngoma zake mbili ambazo atazitoa. Unafahamu ni kawaida kwa wasanii kubrag, kutamba kwamba kazi itakayotoka itafanya maajabu na vitu vingine kama hivyo. Kila mtu anajaribu kutetea biashara yake, so ndo plani yake hiyo kwamba tayari kuna ngoma mbili ambazo anadai zitakuwa ni smash hit, ngoma kali atazitoa kabla ya albamu yake kuweza kutoka. Na kama unavyofahamu jina la album liko wazi, High School, ndivyo ambavyo anasema albamu yake itaitwa. So tuone ni ngoma za aina gani ambazo atazitoa, lakini so far kwa hiki ambacho amekiandika ni ngoma za club za kuchezeka sana. Zitakuwa na nini humo ndani, kuna collab ama ni nini, yote tutafahamu baada ya ngoma hizi kuwa zimeshatoka rasmi. Lakini nitaendelea kukufahamisha kwamba huu mwaka na ufurahia kwa sababu umekuwa ni mwaka ambao wasanii tumeona wakitoa kazi nyingi sana. Wengi umeshashuhudia wametoa kazi kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi huu wa sita, na kuanzia mwezi huu wa sita kuelekea Disemba huko unaona kabisa kuna listi ama orodha ndefu kabisa ya wasanii wengi ambao wameshaahidi kutoa kazi album, wengine ni EP. Kwa hiyo utakuwa ni mwaka wa muziki 2021. Ni mwaka mzuri sana na wa kihistoria kwenye industry yetu ya muziki wa Bongo Flava. Anyway, una mtazamo gani ama umejiandaa vipi wewe shabiki wa Harmonize na Konde Gang kwa hiki ambacho Harmonize anakiweka hapa kuwa atatoa ngoma mbili kabla albamu yake haijatoka? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments umepokeaje hii, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.